Mpo? Hapo vipi? Kuna gani tena? Umepitiwa?
Hapo unajua kuna nini?
Ah, umepitiwa. Ah, kwa nini mmeingia kule?
Kupitia maporomoko haya ni utalii wa picha, na hapa tuko kwenye viewpoint ambapo unaweza ukaliona kwa ukubwa wake maporomoko yalivyo. Na hapa vitu ambavyo unaweza ukafanya maanake kwa maana ya watalii kuja kupiga picha, kuangalia miamba ambayo iko hapo, lakini pia na historia mbalimbali ambazo zipo katika eneo hili. Kwa mfano mapango, pango ambalo aliwahi kujificha Chifu Mkwawa wakati wa vita na Ujerumani, yote yanapatikana hapa. Kwa hiyo karibuni sana, tuendelee kutangaza hifadhi yetu ya Mpanga Kipengere iweze kufahamika ndani ya nchi na nje ya nchi, ili iweze kuwa msaada kwa kutoa ajira, lakini kuongeza mapato kwa serikali. Asante.
Kuna shughuli gani ambazo mnazifanya ili kuwezesha watu watakaokuja hapa waweze kufurahia zaidi?
Shughuli ni nyingi, mojawapo ni kuandaa mazingira yenyewe. Kwa mfano eneo hili ili kivutio cha utalii kiwe kivutio, kwanza lazima kifikike. Lazima mtu afike akione. Sasa katika kuhakikisha kwamba kivutio kinafikika, serikali imefanya jitihada za makusudi kuboresha maeneo haya, kwa sababu awali yalikuwa hayafikiki kwa kirahisi. Kama mnavyoona sasa hivi barabara ambayo tumetoka kutoka barabara kubwa ya Iringa Mbeya ni karibu kilomita 13 tu kutoka kwenye barabara kubwa kufika hapa. Na kama mnavyoona sasa hivi imefika kirahisi. Hakuna mahali tumekwama. Yale maeneo yote ambayo yalikuwa korofi yameshatengenezwa. Na mpaka hapa ilikuwa sio rahisi kufika hapa na kuweza kujionea kirahisi eneo hili. Lakini limetengenezwa, serikali imefanya jitihada, imeshapatengeneza kwa ajili sasa ya wananchi kufika na kujionea vivutio vilivyo katika hifadhi ya Mpanga Kipengere. Lakini pia huduma zingine ni ulinzi wa rasilimali zenyewe, kwa sababu hii ni hifadhi kama hifadhi zingine nchini. Kwa hiyo lazima rasilimali hizi ili ziendelee kupatikana lazima zilindwe. Kwa hiyo katika ulinzi wake maana yake ni kwamba tunazuia ujangili na matumizi ambayo sio salama au sio yaliyokusudiwa. Kwa hiyo eneo hili linalindwa na askari ili kuhakikisha kwamba linakuwa na linazalisha yale malengo yaliyokusudiwa. Lakini pia ulinzi wake maana yake unaenda sambamba na kwamba ndio chanzo muhimu sana katika kuchangia uchumi wa mikoa hii ya nyanda za juu kusini.
Kwa jina naitwa Rafael Riso Mahenge, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya utalii ya Katarapas Tourism Company Limited ambayo makao yake makuu katika mkoa wa Njombe katika halmashauri ya mji wa Makambako. Leo hii mimi niko katika hifadhi hii ya Mpanga Kipengere, sehemu ambayo tuliotembelea ya kwanza ni Kimani Falls. Hii mimi ni mara yangu ya tatu kutembelea katika hifadhi hii. Kwa kweli kitu ambacho kilichonifurahisha kwanza, miundombinu imekuwa ni rafiki, barabara ni nzuri. Pili, wametengeneza rest room nzuri. Tatu, wametengeneza walkway nzuri za kupita wageni. Kwa maana hiyo, na washauri Watanzania wenzangu waweze kutembelea katika hifadhi hii ili kuleta maendeleo katika taifa letu, na kingine ili waje kujionea vivutio ambavyo viko katika hifadhi hii. Jambo jingine, ni vema sisi Watanzania tukawa wepesi na tukawa na ushawishi wa kushawishi wenzetu kufika katika kutembelea katika hifadhi hii ya Mpanga Kipengere. Kwa maana hiyo, mimi nashukuru sana serikali yetu kupitia shirika la TAWA kuimarisha miundombinu hii ambayo sasa tupa wepesi wa kutembelea katika hifadhi hii. Mimi nashukuru sana.
Nini ushauri wako kwa TAWA juu ya kuendelea kutangaza vivutio vinavyopatikana kwenye hifadhi hii?
Mimi TAWA naishauri kwamba ili vivutio hivi viweze kufahamika kiurahisi, ni vema wakashirikiana na taasisi mbalimbali za media kwa ajili ya kutangaza vivutio ambavyo katika eneo la Mpanga Kipengere.
Walau bado hakuna wanyama wengi wa kuvutia.
Kwenye hili unaweza kusema nini?
Ni kweli wanyama katika eneo hili hakuna, lakini ni vema hapo mbele TAWA wakatafuta mbinu mbadala ya kutafuta hata wanyama baadhi na kuwaleta katika hili eneo, ili mgeni atakapofika, hata kama ataangalia maporomoko, basi na aweze kuona hata baadhi ya wanyama.
Shukrani.